Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wapendwa washarika, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nawasalimu nyote katika jina la Yesu. Amen. Karibuni sana katika ibada yetu hii ya leo, ikiwa ni siku ya Bwana ya tatu kabla ya majira ya Pasaka. Karibuni tuianze ibada yetu hii katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Mungu unastahili kuabudiwa, unastahili sifa na heshima, kwa sababu umetenda matendo makuu katikati ya mwanadamu. Na hata Mungu katusamini, na hata Mungu kaweza kutuamsha salama na ukatuleta mahali hapa, ili Mungu tuje kukushukuru na kukuabudu, maana hakuna mwingine zaidi yako. Asante kwa upendo ulio mkuu namna hii. Majira haya Mungu amani, kaseme nasi kupitia maneno yako ya uzima, nasi tuko tayari kukusikiliza. Sema na kila nafsi, mfalme wa amani. Tumekuja jinsi tulivyo, tukutane na wewe Baba yetu. Tumekuja jinsi tulivyo, tukapokee majibu mema. Tumekuja jinsi tulivyo, Mungu, tutoke wenye furaha na amani, kwa sababu wewe ni Mungu unayetuwazia mema. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kupokea kutoka kwako. Amen.
Amen.
Neno la Mungu ambalo tumepewa kutafakari tutalipata katika kitabu kile cha Marko.
Mlango ni ule wa 6, tutasoma kuanzia mstari ule wa 30 hadi mstari ule wa 44. Nami nitasoma mistari miwili ya mwanzo, mingine utaisoma tu taratibu mwenyewe. Nami nawatangulia kusoma katika jina la Bwana.
Amen.
Na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari za mambo yote walioyafanya na mambo yote waliofundishwa. Akawaambia, njooni nanyi peke yenu kwa faragha mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo, kwa sababu walikuwa watu wengi. Wakaja wakaenda hata ikawa nafasi, wakapewa nafasi ya kula, wakaenda zao faragha mashuani mahali pasipokuwa na watu. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaongozwa na kichwa kinachosema Yesu ni mchungaji mwema, au Yesu ni chakula cha uzima. Kama jinsi ambavyo somo letu linavyotuelekeza kwamba Yesu alipokutana na wanafunzi wake alianza kuonyesha miujiza mbalimbali alipokuwa na wale wanafunzi wake. Muujiza huo ukiwemo wa kuwalisha wale watu 5,000 kwa samaki, kwa mikate mitano na samaki wale wawili. Wale wanafunzi walichoka, wakafika mahali wakahitaji chakula, waliona mkutano mkubwa. Lakini baada ya hapo wao hawakujua kwamba wangeweza kufanikiwa. Lakini Yesu alitaka kujifunua kwao kwamba yupo mchungaji mwema ambaye saa zote hatawapungukia, kwa sababu yeye ni mwema kila wakati. Walipokuwa wamekaa, tunaona jinsi ambavyo Yesu anapitisha ujumbe mzito wa miujiza kwamba wakusanywe wale watu. Na walipokusanywa, tunaona ile mikate mitano ikapatikana na wale samaki wawili. Watu wakaweza kutunzwa. Tena anasema wakusanyeni. Na ukisoma maneno haya yanazungumza katika Injili 4. Ukisoma Injili ile ya Yohana na Injili ya Mathayo na ya Luka, zote zinazungumza habari ya miujiza ya Yesu ambaye aliweza kufanya ili kupata nafasi ya kujifunua katika wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaona kwamba muujiza huu kwamba kuwalisha watu 5,000, na hapa umehesabiwa tu wanaume, na mimi ninaamini kabisa kwamba walikuwepo na wanawake pia na watoto, lakini hao hawakuweza kuhesabiwa. Hawa watu waliohesabiwa 5,000 wakalishwa na hawa samaki watano na hawa samaki wawili na mikate mitano. Ni miujiza ambayo Yesu aliweza kuifanya. Nataka niwaambie kwamba Mungu anapomtafuta mwanadamu anaandaa mazingira tofauti tofauti ya kukutafuta wewe. Anaandaa namna tofauti tofauti ya kuzungumza na hii nafsi ambayo anaipenda. Ndiyo maana hata akakubali kumtuma Yesu kuja ajifunue kwetu, atuletee wokovu na alete salama katika ulimwengu ambao Mungu anaupenda. Ndiyo maana tunapoona hata waliweza kununua kwa dinari 200. Dinari 200 kwa wakati huo ni sawa na mshahara wa siku moja, wa mtu siku moja. Lakini ukiangalia ni mshahara wa siku miezi 7 hadi 8. Kwamba ni kitu kikubwa namna gani ambacho Yesu aliamua kukitumia, au ni fedha nyingi kiasi gani alizoweza kuzitumia na kupata hii mikate hata kufanya miujiza kwa siku moja. Na alisema isilale. Kwamba ndipo walipokusanya wakala, wakashiba, tena wakajaza na vile vikapu 12. Na vile vikapu 12 tunaambiwa ni makabila 12 ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Yesu anazidi kujifunua ndani ya wanafunzi wake na alifanya miujiza. Nataka nikwambie mtu uliopo ndani ya kanisa la Newland, kama Mungu alivyojifunua na akafanya miujiza, Wakati huo yupo Yesu hata sasa anayefanya miujiza kwako. Haleluya. Anayefanya miujiza ndani ya familia yako, anayefanya miujiza kwenye biashara iliyokufa ifufuke, anayefanya miujiza ndani ya mwili wako na ndani ya elimu ya watoto wako. Haleluya kanisa. Yupo huyu Yesu hata sasa, tumuite, tusimwache. Na wakati mwingine tunaona jinsi anavyozungumza na sisi kwamba yeye ni mchungaji mwema, na kama ni mchungaji mwema, mchungaji mwema anao uzima, na huyu mchungaji mwema ana uwezo wa kukutoa mahali na kukupeleka mahali panapostahili. Mchungaji mwema hakupotezi, maana anawajua kondoo zake. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wasiozijua kondoo zao wanapoteza kondoo, hawaelekezi njia iliyo sahihi. Lakini huyu Yesu aliyeuendea msalaba, yeye ni mchungaji mwema, na yeye hawezi kukupoteza. Atakuelekeza katika njia iliyo sahihi na hata kuufikia uzima wa milele. Haleluya kanisa. Amen. Tumepewa fursa na Mungu kwamba kila mmoja wetu anapaswa atafakari maisha yake, na njia salama ya kutufikisha kwa Mungu ni njia ya toba. Tukiyafanya haya yote, kila mmoja akajua nafasi yake kwamba mimi niko jinsi nilivyo, hata kuamka kwangu kuja kanisani ni muujiza Mungu amenitendea. Haleluya kanisa. Hata usipokumbuka kwamba hivi miujiza inayosemwa semwa imeshapita kwangu, nataka nikwambie Mungu ametenda kwako leo. Maana ni wengi walitamani kuja hata kanisani lakini hawakuweza. Mungu amekutendea, ukatembea na miguu yako ukafika kanisani salama. Haleluya kanisa. Ni muujiza mmojawapo ambao Yesu amefanya, kwamba kama si Yesu usingeweza kufika mahali hapa. Lakini inafika wakati mwingine hatuthamini wokovu tuliopewa na Mungu. Kanisa tunalifanya mazoea, kwamba huyu Yesu habari zake tunazifanya za mazoea, kwamba hata unapoambiwa nenda kanisani unaona kama unasumbuliwa. Unatengenezewa njia ya Yesu Kristo ili uweze kumuona Mungu. Na wakati mwingine unapokuja kanisani, nataka nikuambie Mungu ameandaa tayari malaika kwa ajili yako, na nafasi yako kama haupo, yuko malaika wa zamu anayepeleka taarifa kwamba inawezekana leo Upendo hayupo, anapeleka taarifa gani? Ndiyo maana tunasema unapokuja kanisani, Mungu anahesabu hatua zako, na anapohesabu hatua zako anakuongezea siku, umri na miaka, maana anakupenda. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nilio nao ni wa kukaa na kutulia na kuthamini wokovu ambao Mungu ametupa bure. Ni wakati wa kukaa na kumwambia Mungu, niko hapa, usinipite. Najua wewe mchungaji mwema, hautaniongoza mahali pabaya. Najua utaniongoza mahali salama. Utaiongoza familia yangu mahali salama. Utaniongoza na biashara zangu salama. Hata adui anapoinuka utawapiga upofu, maana una nguvu. Haleluya. Kwa sababu yeye ni mchungaji mwema. Na yeye kama alivyotenda miujiza, anatenda hata sasa. Yatosha kubeba mizigo. Nimebeba, nimechoka. Salama yako iliyobaki ni huyu aliyefanya miujiza. Yatosha kulia, huyu aliyekuja kwa ajili yako. Mpe yeye mizigo yako, atakufuta machozi. Atafanya njia pasipo na njia. Ataleta salama pasipo na salama. Atainua na wale wasiozaniwa. Atawavusha na wale waliokataliwa. Ataponya na wale wasiozaniwa kwamba watapona. Atawabariki na wale wanaohitaji baraka, kwa sababu yeye ni Mungu. Tazame kila wakati na kila saa, maana yupo kwa ajili yako. Hajauendea msalaba bahati mbaya, ameuendea kwa sababu anakupenda. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Ameuendea kwa sababu anakupenda. Na yeye hahitaji hongo, anachohitaji ni magoti yako. Tafuta mawasiliano mazuri kwake. Ndiyo maana ameuendea huo msalaba. Na mawasiliano mazuri ni wewe kutubu ili uweze kuiona njia iliyo sahihi ya uzima wa milele. Maana yeye Yesu ndiye huo uzima wa milele. Kila siku Na kila saa unapaswa umtazame na umuishie yeye. Yeye ndiye salama yetu, yeye ndiye amani yetu, yeye ndiye uzima wetu, yeye ndiye mshindi wetu, kama alivyoshinda kifo na mauti, na kuhakikishia katika jaribu unalopita atakushindia kama alivyoshinda pale msalabani. Amini tu, vumilia tu, maana anakujua, anakuona, hajakusahau. Mwite tu bila kuchoka, maana yeye yuko tayari kufanya kwa sababu anakupenda na anakujali. Mungu akubariki na Mungu alibariki neno lake. Kila itwapo leo uvutwe na neema hii ya Mungu ambaye anakutafuta kwamba wewe ni mtu wa thamani, ili uweze kusogea madhabahuni pake ukimwambia asante kwa miujiza, asante hata kwa uhai ulio nao, asante hata kwa nguvu ulio nayo, uweze kusimama imara katika fursa hii ya wokovu ambayo Mungu ametupa. Amen. Mungu wa neema, Mungu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, Mungu unayeishi, asante kwa maneno yako ya uzima. Asante maana wewe Mungu umeupenda ulimwengu, ndio maana ukatuletea fursa hii ya wokovu. Tena unaendelea kutufundisha kwa mafumbo kupitia Yesu Kristo, hata kuweza kufanya miujiza mbalimbali. E Mungu, tunakuomba mfalme wa Israeli, miujiza iliyofanyika fanya hata kwetu leo, fanya ndani ya watoto wako, fanya kwenye biashara zao, fanya kwenye elimu ya watoto wao, fanya Mungu ndani ya miili yao, leta amani na salama, ili Mungu wa Israeli tuendelee kulitukuza jina lako. Asante Mungu unayeishi, asante shujaa wa msalaba, asante jemedari wa vita, maana wewe ni jibu letu, haujawahi choka wala haujawahi kushindwa. Ndio maana tunakupenda, ndio maana tunalitukuza jina lako. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kupokea kutoka kwako. Amen.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Unitege sikio lako, uniokoe hima. Unitege sikio lako, uniokoe hima. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Unitege sikio lako, uniokoe hima. Unitege sikio lako, uniokoe hima. Kwa haki yako Bwana uniponye. Kwa haki yako Bwana uniponye. Unitege sikio lako, uniokoe hima. Unitege sikio lako, uniokoe hima. Wewe ndiwe ngome yangu, mwamba wa nguvu. Wewe ndiwe ngome yangu, mwamba wa nguvu. Unitege sikio lako, uniokoe hima. Unitege sikio lako, uniokoe hima.
Mchungaji mwema, tunakuomba sasa tukikimbilia kwako utuchunge sawasawa na mapenzi yako. Tuwezeshe kuishi katika kusudi lako, na kwa neema yako tuongoze katika wiki hii nzima iliyoko mbele yetu, na utupe kibali cha kufika tena nyumbani kwako kukushukuru, kukuabudu na kukutukuza kwa juma lingine lile linalokuja na kwa siku ya Bwana itwavyo kama hii ya leo.
Tusikie Bwana kwa jina lake Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kupa amani yake. Nawatakia baraka hizi ni nyote wapendwa watumishi wa Mungu. Ni nyote mnaolitaja jina lake katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Wapendwa washarika, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunamshukuru sana Mungu ambaye amekuwa nasi tokea tunapoanza ibada hii mpaka kufikia wakati huu. Nipende kuwashukuru sana ninyi nyote ambao mmefika kwa ajili ya ibada hii.